Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'du, ahibati fillah, usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla faqad faza almuttaqun. Ndugu zangu katika imani, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, awali yote kila Muislamu anatakiwa atambue wajibu na ulazima wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kushikamana na kufungamana na yale yote ambayo Allah ameamrisha na yale yote ambayo Allah ameyakataza kujiweka nayo mbali. Leo biidhnillahi ta'ala tutaondoka na kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah aliposema Alif Lam Mim ahasiba an-nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa laya'lamanna al-kadhibin. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Alif Lam Mim, Allahu a'lamu bimuradiha. Herufi hizi tatu Allah ndiye mtambuzi wa maana yake. Pamoja na kuwa baadhi ya wanawazuoni wamepita kwa mapito mbalimbali, lakini kauli inayoonekana ina nguvu ni kusema Allahu a'lamu bimuradiha, Allah ndiye mtambuzi zaidi wa maana ya haya maneno. Allah ndiye mtambuzi zaidi wa maana ya hizi herufi tatu, Alif Lam Mim. Ahasiba nnasu an yutraku, hivyo nadhani watu wataachwa, an yaqulu amanna, waseme kuwa tumeamini, wa hum la yuftanun, na wao hawatotahiniwa. Maana yake ni kwamba watu hawataachwa bure bure bila ya kuingizwa katika majaribu, lazima watahiniwe. Liyafuza minha alfaizu wa yakhsara minha alkhasir, ili afaulu mwenye kufaulu na apate hasara mwenye kupata hasara, kulingana na vile ambavyo anaamiliana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala na makatazo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, tupo katika zama za fitna, na hasa sisi ambao tupo katika nchi hii, nchi ya Tanzania, tunalengwa na hizi fitna usiku na mchana, na shetani almal'un Ibilisi yupo kazini katika kuhangaisha akili za watu kuleta aina tofauti tofauti za fitna.
Fitna kuwafitinisha wananchi na watawala wao, fitna kuwafitinisha wanadamu na dini zao, kuwafitinisha Waislamu na Uislamu wao. Hizi fitna Allah Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe ameshaahidi kwamba lazima zije kwa watu ili aweze kutambulikana ni nani mkweli, ni nani mrongo. Allah anasema, walaqad fatanna alladhina min qablihim, na kwa hakika tayari tushawatahini wale ambao walikuwa kabla yao. Ina maana sisi kama hivi sasa tupo katika fitna, basi kuna wenzetu ambao tayari nao walishapita katika fitna kama hizi au kubwa zaidi ya hizi. Walaqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, na kwa hizo fitna, kwa hiyo mitihani na majaribu mbalimbali ambayo wanadamu wanayapitia, basi watambulike wale ambao wanasadikisha amri za Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzifanyia kazi. Wala ya'lamanna alkadhibin, lakini pia watambulikane wale ambao wanakadhibisha maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na hawayafanyii kazi maamrisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bali kibaya zaidi hawajikatazi na makatazo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakataza watu wasifanye moja mbili tatu, mtu anafanya bila ya kujali, bila ya kuhofu. Kwa hiyo hii ni fitna ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameahidi lazima iwakute waja wake. Ewe Muislamu, tumsikilize Mtume sallallahu alayhi wasallama anasema, tu'radu alfitanu ala alqulubi kalhasiri udan uda fa ayu qalbin ashrabaha nukitat fihi nuktatan sauda wa ayu qalbin ankaraha nukitat fihi nuktatan bayda. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, na hadithi kaipokea al-Imam Muslim, tu'radu alfitanu ala alqulubi. Angalieni tabiri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, fitna zitapelekwa moja moja kwa moja mpaka katika nyoyo za waja. Kwa maana hizo fitna zitakapokuja zitaathiri katika nyoyo za waja moja kwa moja. Yatafanyika mambo ambayo moyo wako, kwa sababu umeumbwa na huruma, moyo wako kwa sababu umeumbwa na hisia, basi moyo wako utaathirika moja kwa moja. Ndipo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tu'radu alfitanu ala alqulubi, fitna moja kwa moja zitaingizwa katika nyoyo za waja. Kalhasiri, zitatandikwa katika mioyo ya waja kama vile mikeka, udan uda, moyo baada ya moyo mwingine. Ina maana kila mwanadamu fitna hii itamfikia, na fitna hii moja kwa moja inaingia katika moyo wa mwanadamu. Angalieni hivi sasa taharuki iliyokuwepo katika nchi yetu kwa watu kuingiliwa na fitna katika nyoyo zao. Ukiangalia wanasiasa wamefitinika, watu ambao ni wa dini, mashehe wamefitinika, wale wachungaji makanisani wamefitinika, kila mtu raia wa kawaida wamefitinika. Kwa hiyo Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia inaingizwa katika nyoyo za waje fitna, moyo baada ya moyo mwingine, na hii fitna inatandikwa katika moyo wa mwanadamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fa ayu qalbin ashrabaha, moyo wowote ule ambao utaikubali ile fitna na kuipokea. Imetumika neno ashraba, yani ukinywa sikio kinakatika. Sasa moyo wako ukaipokea ile fitna na ukawa umeikubali kwa 100%, fa ashrabaha nukitat fihi nuktatan sauda, katika moyo wa huyo mtu utaingizwa nukta nyeusi. Moyo wake utachafuliwa, utaanza kuchafuka. Kama ulikuwa ni mweupe kama nguo ambayo nimeivaa, au kama ulikuwa ni mweupe kama jua linavyoonekana, nukitat fihi nuktatan sauda, katika moyo huo pataingiza ndani yake nukta nyeusi. Kwa maana Muislamu anaanza kuharibikiwa na dini yake, mwanadamu anaanza kupoteza suluki yake na akhlaki zake.
Pale anapoipokea fitna kwa mikono miwili na akaanza kuishi nayo. Angalieni katika safu mbalimbali za kijamii, mashehe, wanasiasa, wanajamii, mke na mume. Pale mke anapokubali fitna, mume anapokubali fitna inayotoka nje kwa ajili ya kuharibu ndoa yake, angalia anaanza kuharibikiwa kiakhlaq. Yaani kama ni mwanadini anaanza kuharibikiwa dini yake taratibu. Mtaanza kumuona kama alikuwa na maneno mazuri, sasa anaanza kubadilika, maneno yake yanakuwa ni maneno ya hovyo. Kama alikuwa ana kivazi kizuri, sasa anaanza kubadilika, anabadilisha hata mavazi, aina ya kuvaa kwake sasa kunabadilika. Hii ni fitna ikiingia katika moyo na moyo ukaikubali ile fitna, basi yule aliyekubali ile fitna anaanza kubadilika moja kwa moja. Na Mtume alayhi sallallahu alaihi wasallam anasema, wa ayu qalbin ankaraha, na moyo wote ule ambao utaikataa hiyo fitna, nukitat fihi nuktatan bayda, moyo huo utawekewa nukta nyeupe. Kwa hiyo ukiangalia, angalia watu ambao fitna zimekuja alafu wakafunga midomo yao. Fitna zimekuja za utendaji wakajizuia katika ufanyaji. Fitna zimekuja katika ufanyaji katika njia tofauti tofauti wakajizuilia. Angalia, watabakia kuwa na mng'ao wao ule ule wa asili, watabakia kuwa ni wasafi, bali watazidi kuwa ni bora zaidi. Angalieni kila fitna inapokuja, wale watu ambao walisimama katika misingi ya sawa watabakia kuwa salama tu, lakini wote ambao watakengeuka, kama hawatopatwa na majanga yanayowapata wale walioingia katika fitna moja kwa moja, basi wataharibikiwa kiakhlaq, wataharibikiwa kisuluk na katika sura zingine mbalimbali. Ahibati fillah, tupo katika zama za fitna. Ma mawqifuka ayuha almuslimu fi mithli hadhihi alazmina, nafasi yako ni ipi ewe Muislamu katika mfano wa zama hizi? Ukiamka asubuhi, ukiingia kwenye YouTube, fulani kasema hivi, fulani kasema vile, fulani kasema vile. Ukiingia kwenye comment ukisoma, huyu anasema hivi, huyu anasema vile, hawa wanawapiga madongo hawa, hawa wanawapiga madongo hawa, na kila siku maneno yanabadilika. Ikhwani fillah, maneno yalivyo kawaida yake hayaishi. Neno, yani maneno hayaishi katika mdomo wa mwanadamu. Leo kama alisema baya, kesho atasema baya zaidi. Hizi fitna tujiweke mbali nazo. Akhi fillah, kama unasikiliza taarifa za habari, sikiliza, ishia kuzisikia, halafu shikamana na yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia tushikamane nayo kipindi kama hichi. Na hapa tuende tukaangalie baadhi ya aina za fitna ambazo huwa zinakumba nyoyo za waja. Fitna aina ya kwanza ni fitnatun fi din, fitna katika dini. Wa hiya a'dhamu alfitan, nayo ndio fitna kubwa zaidi. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, badiru bil a'mali fitanan ka qita'i al-layli al-mudlim, fanyeni haraka katika matendo, fanyeni haraka, fanyeni sana matendo mema. Fitanan, kwani kuna fitna ambazo zinakuja ka qita'i al-layli al-mudlim, kama vile kipande cha usiku wenye kiza. Akhi fillah, badiru bil a'mal. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia pale endapo tunaona fitna ni nyingi, sisi tukazane katika kufanya matendo mema. Mnajua faida yake? Unajua faida ya kufanya matendo mema kipindi cha fitna? Mfano, nisitoe mfano mkubwa sana, nitoe mfano mdogo. Wanafamilia, mke na mume, imeingia fitna katika nyumba, labda kwa kusema vibaya mmoja, halafu mwingine akasikia kwamba fulani yuko hivi na vile na vile. Hii ni fitna imeingia ndani ya nyumba. Huyu mmoja akaamua kutojishughulisha na fitna hiyo, akaona bwana, mimi kwa sababu nimetuhumiwa, ngoja nijikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Akasoma Qur'ani kwa wingi, akafanya adhkari kwa wingi, akafanya sana qiyamul layl.
Mwenyewe utaona sheitani namna gani atakapokaa mbali na huyu mtu, bali tayari anakuwa ashajiepusha na kuongea maneno yasiyofaa, ashajiepusha na kufanya vitendo visivyofaa, ashajiepusha kuiharibu na kuivunja heshima yake, kwa sababu tu baada ya kuja fitna alielekea katika mwongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, badiru bil a'mali fitana, fanyeni matendo mema, kimbilieni katika matendo mema. Fitanan, zinakuja fitna, kaqita'i llaili almudhlim, kama vile vipande vya usiku wenye kiza kizito. Kwa hiyo huu ni mwongozo wa kwanza wa Mtume sallallahu alaihi wasallam pale tunapopatwa fitna katika dini zetu. Lakini pia kuna fitnatul mali, fitna katika mali. Allah subhanahu wa ta'ala anasema innama amwalukum wa auladukum fitna, hakika si vinginevyo mali zenu watoto zenu ni fitna. Lakini pia kuna fitnatun nisa, napita haraka haraka kwa sababu sio lengo langu hili. Lakini pia kuna fitnatun nisa, kuna fitna za wanawake. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Mtume alayhi salatu wassalam anasema ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala ar-rijali min an-nisa, sikuacha baada yangu fitna ambayo ina madhara makubwa zaidi kwa wanaume kama fitna ya wanawake. Hadithi ipokea Imam al-Bukhari wa Muslim. Namba 4, fitanu shubuhati wal afkari al-munharifa. Na mimi leo niko hapa, fikra, fitna ya shubhat mbalimbali, shubha katika fikra ambazo zimepondoka. Wa hiya allati tufsidu alquluba, na hizi fitna au hizi shubha ndizo zinazoharibu nyoyo za waja. Bismi dini au alhurriya, kwa jina la dini au uhuru. Hatusemi kwamba nchi yetu ina uhuru wa kujieleza, nchi yetu ina uhuru wa kuabudu. Kiuhalisia ndio hivyo, lakini kuna fitna ambazo zinajitokeza katika maeneo kama haya, watu wanapodai kwamba hii ni dini na watu wanapodai kwamba huu ni uhuru wa kujieleza, huu ni uhuru wa kuabudu. Angalieni uhuru wa kujieleza ni namna gani ulivyowaathiri watu. Watu wamejieleza, naam, wamejieleza, wametoa aibu zao kwa jamii, kwa sababu hizi ni aibu. Yaani wewe kuzungumza mambo yako wewe na bosi wako ni aibu yako hiyo. Unapoiweka mbele za watu, kwanza umejishushia heshima wewe, pili unatafuta nini kwa yule mtu ambaye ni mkubwa wako? Ni kitu gani unachokitafuta wewe kama Muislamu, wewe kama Mtanzania, wewe kama mwanadamu? Hautakiwi Muislamu, hautakiwi mwanadamu wa aina yote, uwe Muislamu, uwe mpagani, uwe Mkristo, uwe nani, hautakiwi kuingia katika fitna kama hizi, ukawa una mawazo ambayo yanapondoka, mawazo ambayo yatakusababishia baadaye kuingia katika madhara. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika miongozo yake mikubwa ni watu kuchunga ndimi zao. Kwa hiyo hapa katika hurriya, shubhat, shubha mbalimbali na afkari ambazo zinawapelekea watu kuingia katika matatizo. Haya ni katika mambo ambayo watu wanatakiwa wajiepushe nayo mbali, kwa sababu kama tukisema kukosoa uongozi, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeweka misingi ya kukosoa uongozi. Kumkosoa mtu ambaye ana nafasi katika jamii, sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeweka misingi madhubuti ya kumkosoa huyu mtu ambaye ana nafasi katika jamii. Na lau kama watu wangefuata misingi hiyo, wangefuata kanuni hizo, basi wangejikuta wanabakia salama. Lakini angalieni fitna ilivyokuwa mbaya. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fitnatu ashaddu min al-qatl, na fitna ni mbaya zaidi kuliko hata kuua. Yaani leo ukiua utauawa, alafu basi. Lakini fitna inaanza kashirari, kama vile cheche ya moto, lakini Hebu angalia cheche ya moto inapoangukia kwenye nyumba ya nyasi inafanyaje? Tuhlikul baita kullahu, inaiangamiza nyumba yote. Na hii ni cheche moja tu, ambayo cheche hii wewe ulikuwa ukitarajia kwamba ni maneno tu unayasema hayana madhara ya aina yoyote, lakini kiuhalisia madhara yake ni makubwa. Ikhwani fillah, tuchunge ndimi zetu. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an azim wa nafa'ani wa iyyakum min al ayat wa dhikr al hakim. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد. Ikhwani fillah, pamoja na kuwa fitna zipo na zitaendelea kuwepo, lakini kuna sababu ambazo zinampelekea mja au mtu kuingia katika fitna. Twende tukazitambue hizi sababu ambazo zinapelekea mtu kuingia katika fitna, ili kama wewe unayo moja miongoni mwa hizi sababu uweze kujiweka nayo mbali na uweze kujiepusha nayo. Asbabu alwuqu'i fil fitna, sababu za kuingia katika fitna. Ya kwanza ni dhaifu imani wa qillatu ilmi, kuwa na imani dhaifu na kuwa na maarifa madogo. Hivi mnatambua ya kwamba hata kama ni elimu ya sekula, lakini ukiwa na ufahamu mdogo, wewe kuingia katika matatizo ni jambo la kawaida. Sawa? Hapa ni dhaifu imani, kwanza kuwa na imani dhaifu, lakini pia wa qillatul ilmi, kuwa na maarifa madogo. Waarabu wana msemo wao, wanasema qillatul ilmi sumumun, uchache wa elimu ni sumu. Unaweza ukawa na elimu PhD, sawa, umechukua degree ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukawa profesa, sawa, lakini ufahamu wako ni mdogo katika kuyaendea mambo na katika kuyapima mambo. Hikma ndiyo kitu pekee ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, anayepewa hikma amepewa khairi nyingi mno. Miongoni mwa sababu za kuingia katika matatizo ni watu kukosa elimu yenye kuwa, kukosa ufahamu wa elimu ambazo wako nazo. Yaani mtu ni msomi mzuri kabisa, anajua mambo ya siasa, anajua mambo ya dini, anajua kadha, anajua kadha, lakini pale anapokuja mambo ambayo ni mambo madogo tu kiuhalisia, lakini anamtoa kwenye reli. Kwa sababu gani? Anakosa ufahamu wa kina katika yale mambo. Lakini pia mtu anaweza akawa na ufahamu na jambo, lakini asiweze kulifasiri pale linapotokea kinyume chake. Yaani jambo limekuja, asili yake liko hivi, sasa likageuzwa kidogo tu likaja kinyume chake, mtu akashindwa kulifasiri jambo hili lina makusudio gani mbele yake. Kwa nini mtu huyu kafanya hivi? Na hapo ndipo inatakiwa mwanadamu sasa kutumia akili yako ya kuzaliwa badala ya kutumia maarifa unayojua. Moja jumlisha moja mbili. Kuna muda inakuja moja jumlisha moja sema sifuri, kwa sababu muda huo ukisema moja au ukisema mbili, yani ukitoa jawabu lile ambalo ni mbili, moja jumlisha moja mbili, kwa muda huo itakuletea matatizo. Usifanye hivyo, fanya kinyume chake, ambapo itakuwa inakusaidia wewe katika kuweza kupita katika mlango wa fitna. Na katika hili inanukuliwa kwamba Alimamu Shafi rahimahullah taala, ilipoingia fitna ya kusema kwamba Qur'ani imeumbwa na kiongozi akawa ameshikilia jambo hilo, inasemwa Alimamu Shafi rahimahullah taala yeye aliingia katika kauli hiyo, aliingia katika maadhiratan, Aliingizwa katika fitna hiyo, lakini angalia namna alivyoitoka. Aliambiwa simama mbele za watu waambie Qur'ani imeumbwa. Akasimama mbele za watu akasema hatani makhluqatani, vitu hivi viwili vimeumbwa. Ni nini? Hakubainisha, hakuweka wazi kwamba ni Qur'ani iliyoumbwa. Kasema hivi ni vidole. Sisi tunaelewana vizuri? Kwa hiyo lazima uwe na fikra ya ziada, uwe na akili ya ziada katika kuyaendea mambo pale endapo yanapokuwa yanakuelemea kwa upande wako. Na usitaki kila sehemu watu wafanye kulingana na unavyofikiria wewe. Wewe fikiria ya kwako, ukiona watu wanaenda kinyume na wewe fanya kulingana na maslahi yako. Na mwanadamu hatakiwi kufanya kitu ambacho hakina maslahi katika dini yake au katika dunia yake. Hatakiwi kufanya. Anatakiwa afanye kile kitu ambacho kina maslahi ya dunia yake na akhira yake. Lakini pia jambo la pili miongoni mwa sababu ambazo zinamsababisha mtu aingie katika fitna kiwepesi, albu'du anil Qur'ani was sunna, kuwa mbali na mwongozo wa Qur'ani na Sunna. Ukiwa mbali na mwongozo wa Qur'ani na Sunna, basi hapa wewe kuingia katika fitna ni jambo la kawaida. Lakini pia miongoni mwa sababu za kuingia katika fitna kirahisi na kiwepesi, suhbatu su, kuwa na marafiki waovu, kuwa na washauri waovu, kuwa na washauri wasiofikiria hatima ya jambo. Yaani sawa unamshauri, lakini je, mshauri wako anafikiria hatima ya jambo hilo? Mkifanya hivi itakuwaje? Hilo analifikiria? Kama halifikirii, ina maana wewe tayari umejiingiza katika matatizo, kwa sababu uliye naye mwenyewe hatambui anachokifanya ni kitu gani. Suhbatu su, kuwa na marafiki waovu, kuwa na wale wapambe waovu, washauri waovu. Lakini jambo jingine, jambo la tano, jambo la nne, al-inghimasu fi shahawati wat-taraf, mtu kuingia zaidi katika mambo ya shahwa na mambo ya kujiachia kimaisha. Yaani mtu anapenda maisha fulani hivi mpaka ikija kinyume chake kidogo tu anafitinika, anatoka katika mstari wa sawa. Na hapa ikhwani fillah, sisi sasa hivi tupo katika zama za fitna na tupo katika miezi ambayo nusu hai nusu kifo. Ukifanya vibaya umekwenda na maji. Ukibakia katika dini yako ukasimama vizuri bila ya kujiingiza katika mambo ambayo hayakuhusu, bila ya kujiingiza katika matatizo ya kisiasa, matatizo ya kijamii ambayo yako juu ya uwezo wako, utabakia salama. Lakini ukisema uingie, Alimamu Shafi ana msemo wake anasema, amma siyasatu falaha rijaluha almuhannakun, siasa ina watu wake. Wewe ni mtu, wewe ni raia wa kawaida, subiri siku ya kupiga kura. Kama utaruhusiwa kwenda kupiga kura na dini yako, kapige kura. Kama ni kinyume na hivyo, fuata kulingana na mazingira yako yalivyo, unaangalia usalama wako. Na watu wa usuli wana kanuni, wanasema idha tazahama adadu almasalihi, au wanasema dar'u almafasidi muqaddamun ala jalbi almasalih. Dar'u almafasid muqaddamun ala jalbi almasalih. Hii ni kanuni ya kiusuli, kuondosha mafsada fulani ambayo mnayaona kuna mafsada yale pale, mkatumia njia yoyote yale kuiondosha. Jambo hili linatangulizwa zaidi kuliko kuona maslahi yale pale alafu mkayavuta. Yaani kuchukua jambo la maslahi na kuondosha mafsada, kinachotanguliza zaidi ni kuondosha mafsada kuliko kuchukua maslahi. Kwa sababu ukiondosha mafsada, maana yake unajua maana yake ni umeleta maslahi makubwa zaidi. Si umeondosha mafsada, umeondosha uharibifu wa kitu fulani. Ina maana kama umeondosha uharibifu wa kitu fulani, maslahi yatakayokuja baada yake ni makubwa zaidi. Wa Tazahum almafasid yurtakabu aladna min almafasid. Na kinyume chake ni mafsada kuwa mengi zaidi, yani mafsada yamepandamana namna hii. Kwa mfano tu, umeenda kwenye kazi, kazi hiyo lazima ni wewe, alafu kuna masharti, unyoe ndevu, usipofanya hivyo sisi tunakuondosha. Unyoe ndevu au usikate suruali, uburuze, na mambo kadhaa ambayo atakayoyafanya. Ni kazi ambayo kazi hiyo lazima uwe wewe, na haya ndio masharti yake. Unafanyaje? Utaacha hii kazi upatane na haya madhara ambayo ni makubwa zaidi, au utaifanya kazi? Unaifanya kazi kwa sababu madhara yake ni madogo kuliko maslahi ambayo unayaendea. Sisi tunaelewana vizuri? Yaani ni madhara juu ya madhara, lakini unaangalia haya madhara ni makubwa kiasi gani na maslahi ni madogo kiasi gani. Kama madhara ni makubwa, yaondoshe madhara, achana na maslahi. Kama mafsada ni madogo au yamekuwa mafsada ni mengi, alafu kuna madogo na makubwa, yachukue yale mafsada madogo ndio yafanyie kazi. Ikhwani fillah, zama tulizo nazo ni zama za fitna, hatutakiwi kuropoka ropoka. Kama ni shekhe, chunga mdomo wako. Kama ni mwananchi wa kawaida, raia wa kawaida, chunga mdomo wako. Usipende kujiingiza katika vikundi. Umekuta watu wanazungumzia kitu fulani na wewe ukajiingiza. Kuna wengine ni mitego tu, sawa. Hata kama utawakuta watu 10, inawezekana wote hao 10 ni mitego. Ukiingia kimekuramba. Chunga sana. Inasemwa juzi moja nilikuwa katika usafiri, mtu mmoja akasema, nanukuu maneno yake, sina uhakika kama ni kweli au sio kweli, nanukuu maneno yake. Anasema baada ya kutokea tukio lile la kuharibu rasilimali za nchi, watu kuvunja vioo vya mabasi ya mwendokasi, kuna bwana mmoja yuko kwenye daladala anaongea na rafiki yake, anamwambia kwamba umeona, baada ya sisi kufanya zile fujo, kuvunja vioo, ndio magari mengine yakatoka zaidi. Tusingefanya vile asingekuja. Pale pale alichukuliwa. Pale pale akachukuliwa. Sisi tunaelewana vizuri? Yaani hakumaliza maneno, kachukuliwa, wameondoka naye. Sasa sijui ameenda kumfanya nini huko. Umeona madhara ya kutojichunga kipindi cha fitna. Jichunge wewe Muislamu. Sio Muislamu peke yako, hata kama ni Mkristo, mpagani, kuna wengine sio wanajiita wapagani. Wewe utakavyokuwa na dini yako utakayokuwa nayo, kipindi cha fitna jichunge, kwa sababu madhara yanayojitokeza baada ya maneno huwa yanakuwa ni makubwa zaidi. Sasa tumalizie khutba yetu kwa kutaja baadhi ya vitu ambavyo vitatufanya tujiepushe na fitna kwa uchache sana, kwa haraka haraka. Jambo la kwanza, al-i'tisamu bi kitabillahi wa sunnati rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na sunna za Mtume alayhi salatu wasalam na kushikamana na Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, fa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, shikamaneni na kamba ya Allah subhanahu wa ta'ala nyote na wala msifarikiane. Hii ndio jambo la kwanza. Jambo la pili, arrujuu ila alulamai arrasikhina inda shubuhat, kurudi na kutaka fatwa kwa wanawazuoni waliobobea katika masala hayo wakati wa shubha kama hizi. Zama hizi na kipindi hichi, sio kila unayemjua ni msomi una swali lako unataka uende ukamuulize, hasa maswala ambayo yanahusiana na taifa, kwa sababu tayari kuna fitna nyingi sana. Usiende kumuuliza yeyote, atakuingiza mkenge. Na inawezekana unaenda kumuuliza, kumbe ndio shari, ndio kibiriti chenyewe hicho, ndio mtego wa panya ule, unaenda unakunasa. Kwa hiyo tunawauliza masala yanayohusiana na fitna kama hizi, Wanawazuoni ambao ni mauthuquna, wanaoaminika katika elimu zao, kwamba huyu tunamjua ni shekhe ambaye huwa anasimamia haki na hatukuwahi kumuona akiwa upande wa batili. Lakini pia huyu ni shekhe anayejitambua. Kuna mashekhe wengine hawajitambui. Tunaelewana vizuri? Kuna wengine hawajitambui, utamuuliza jambo ambalo kiuhalisia inatakiwa muda huo anyamaze, lakini atasema. Fuata shekhe ambaye anajua muda wa kuongea na muda wa kunyamaza. Usimfuate shekhe ambaye hajui muda wa kuongea ni upi, hajui muda wa kunyamaza ni upi, hajui muda wa kukupiga chenga ni upi. Kuna muda shekhe anatakiwa akutie chenga kidogo. Umemuuliza swali, anakuletea mambo mengine bitakribi alfahamu. Tayib, jambo la pili, jambo la tatu, luzumu jamaati almuslimin, kulazimiana na umoja wa Waislamu, kulazimiana nao, kutoingia katika shubha mbalimbali. Waislamu wanasema nini katika jambo hili? Tunasema hivyo, na tunasema Waislamu hapa tunamaanisha wale mashekhe ambao wanatambua muda wa kusema na muda wa kunyamaza, ndio tunaowasikiliza. Mtume alayhi salatu wassalam anasema alaikum biljamaa, shikamaneni na umoja, wa iyyakum walfurqa, na jiepusheni na kutengana tengana, jiepusheni nayo. Jambo la nne, al-iktharu min ad-du'ai, faqad kana sallallahu alayhi wasallam yaqulu Allahumma ya muqallib al-qulubi thabbit qalbi ala dinik. Kukithirisha kufanya dua, sisi kama raia kuliombea taifa, kuwaombea viongozi wetu, kuwaombea viongozi wetu wa nchi wabakie salama, lakini Allah awabariki na awajalie washauri wema, awawekee wale washauri wao wawe ni washauri wema, kwa sababu viongozi hawafanyi isipokuwa kulingana na shauri zao ambazo zinatoka katika cabinet ya washauri. Ile mashura, ahlushura katika utawala, kila utawala lazima wawe na watu wao wa ushauri. Sasa tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuwasuluhisha wale washauri wa viongozi wetu, ili na sisi tuweze kubakia salama. Jambo la tano na la mwisho katika khutba hii, al-iktharu min at-ta'ati wa dhikrillah fa hiya hisnun min al-fitan, kukithirisha taa mbalimbali na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, kwani hiyo ni kinga ya fitna mbalimbali. Akhi fillah, ndugu yangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema badiru bil a'mali fitanan ka qita'il layli al-mudhlim, kimbilieni matendo mema kipindi ambacho fitna zinakuwa zinakuja. Pale mnapoingiliwa na fitna, kimbilieni katika matendo mema, kwani fitna hizo zinakuja kama vile vipande vya usiku wa kiza. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma ya muqallib alqulubi thabbit qulubana ala dinik. Allahumma aslih wulata amrina. Allahumma aslih wulata amrina. Allahumma aslih wulata amrina. Allahumma aslih wulata amrina. Allahumma ij'alhum, Allahumma arzuqhum, Allahumma arzuqhum min almas'ulina, Allahumma arzuqhum min almas'ulina المتقين. اللهم ارزقهم التقوى، اللهم ارزقهم التقوى والصلاح في القلوب والأعمال. اللهم ارزقهم الصلاح في القلوب والأعمال، وارزقنا صلاح الأبدان يا رب العالمين، وارزقنا الصلاح الأبدان يا رب العالمين، الصلاح في الأبدان والصلاح في الأعمال يا رب العالمين. اللهم قيد أفواهنا من التكلم فيما لا يعنينا. اللهم قيد أفواهنا في التكلم فيما لا يعنينا. Ewe Mola wetu, tunakuomba utukinge kuingia katika mambo yasiyotuhusu. Ewe Mola wetu, tunaomba utupitishe salama na hizi hali za uchaguzi ya Rabbal Alamin. Ewe Mola wetu, tupo katika kipindi cha dhiki, tunakuomba utupitishe salama katika kipindi hichi ya Rabbal Alamin. Ewe Mola wetu, tunaomba uwaweke salama viongozi wetu Na uwajalie kuwa ni wema ya Rabbal Alamin kwa raia wao na kwa dini zako kwa dini yako ya Rabbal Alamin. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala falah, qad qamat as-salat, qad qamat as-salah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha.